Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Ipo stori moja ya bidada wa kuitwa Isabel. Amehangaika sana kutafuta mtoto yeye na mume wake wa kuitwa Christian. Sasa mimba kila ikifika miezi 7 huwa inaharibika bana. Christian akawa amechoka, akaamua kuchepuka na msaidizi wake wa ofisini na mwisho wa siku akafariki. Karibu kutazama mzigo wa kuitwa The Word, na tupo kwenye shamra shamra za kuelekea sikukuu ya Pasaka. Hebu niandikie kwenye comment unatazama recap hii ukiwa wapi, na usikae mbali na chaneli hii, kwani kuna zawadi zitatolewa. So unaweza ukaandika chini kati ya vocha ama pesa taslim, ipi iwe ndo zawadi yetu, au sio? Niandikie hapo chini. Mimi ni ndugu yako hapa Majis Junior, tuanze pamoja. Sasa Isabella amestuka kutoka usingizini na anamwambia mume wake kuwa ameota ndoto, amesikia sauti ya Mungu kwa Isabel atabeba mimba na kujifungua mtoto, ila kwa wakati sahihi ambao Mungu amepanga. Christian akafurahi sana kusikia hivyo, akamwambia mkewe inabidi wamshukuru Mungu kwa ajili yao, maana muda sio mrefu atakuwa na mtoto. Asubuhi Isabel katembelewa na dada yake anaitwa Chichi, na Isabel anamsimulia kuhusu ndoto yake aliyoota, na Chichi anamwambia unaona Mungu ana makusudi na wewe kupitia mpango wa kufanya IVF. Hapana dada, kupitia IVF haitokuwa njia ya kupata mtoto ambayo Mungu ameniambia. Najua unajiuliza IVF ni nini? Kifupi IVF ni in vitro fertilization. Ni njia ya kusaidia uzazi inayofanyika nje ya mwili wa binadamu, ambapo yai la mwanamke na mbegu za kiume hukutanishwa kwenye maabara na kiini tete kinachopatikana hupandikizwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke ili aweze kupata mimba. Mchakato huu unahusisha kuchochea kwa mayai, kuyavuna, kuchanganya na mbegu na kupandikiza kiini tete, kisha kusubiri kama mimba itatungwa. IVF hutumiwa na wanandoa au watu wenye changamoto za uzazi kama kuziba kwa mirija ya uzazi, matatizo ya mbegu au wanawake wenye umri mkubwa. Ingawa ni njia yenye mafanikio kwa wengi, ina gharama kubwa pia, changamoto za kimwili na kihisia, na wakati mwingine mimba haitoweza kushikwa kwa mara ya kwanza. Nadhani hapo tupo sambamba. Ukihitaji kufahamu kiundani zaidi, basi pita na Google utapata elimu zaidi. Isabel anasema Mungu ameona kilio changu cha kuharibika kwa mimba 5 zote, hivyo kupitia IVF haiwezi kusaidia kutoharibika kwa mimba nyingine. Kikubwa kuwa na imani na matumaini makubwa kwa huyu Mungu, maana neno lake ni amina na kweli namtumainia yeye pekee. Christian na Isabel wamepigiwa simu na daktari anaitwa Dr. Jordan. Wafike hospitali na wanapewa taarifa kuwa imeshindikana kufanyika kwa IVF kwani kiini tete kimeshindwa kukua, hivyo upandikizaji hautowezekana, na kama wakifosi itapelekea tena kuharibika kwa mimba tena. So IVF haiwezi kufanyika. Anafahamu ilitakiwa iwe kesho kutwa, but majibu yameonyesha kuwa hivyo haitowezekana. Isabella alivurugwa sana kupokea taarifa hizo, wakati ambao alijua ndio sahihi wa yeye kubeba mimba, ila mume wake anamtia moyo kwa kumwambia Mungu hakupi jaribu bila kukupa mlango wa kutokea. Kama tumeweza kushinda changamoto za kuharibika kwa mimba 5, ili litapita tu. Umesahau agano lako na Mungu kwa utabeba mimba na kujifungua mtoto? Umesahau kuwa na imani thabiti kwa Mungu huyu? Sasa mamake Christian kaja kwa mtoto wake akapokelewa na Isabel. Anamshangaa kumuona Isabel bado ana uzuri wake na shepu namba 8, lakini mimba habebi. Au hataki kubeba mimba asije akaharibu uzuri wake. Hapana mama, sema hujaniona hivi karibuni, ila mimi huwa nafunga sana na kuomba. Inawezekana ndio kunanifanya kuna nawili namna hii. Oh, kumbe ukiwa unafunga na kuomba unanenepa. So njia ndani naijua, hadi chumba nakijua. Sawa mwanangu, hebu niambie, una shida ya ugumba au kitu gani? Maana mpaka sasa hujaniletea wajukuu. Maana kuna kliniki moja maarufu ni kupeleka wakakusaidie. Hapana mama, muda hujafika, utaona tu wajukuu zako. Ni miaka 3 sasa imepita, hakuna cha mjukuu wala nini. Au Isabella ana shida? Mama, Mungu katuonesha kuwa tutapata mtoto karibuni, hivyo tunasubiria. Isije shetani ndio kawapa ujumbe huo mkawa na matumaini. Mama, umesahau Isabella ni kiongozi wa maombi kanisani kwao. Shetani anawezaje kumsogelea? Ni mwendo wa kukemea tu na kuvunja vunja roho chafu, hivyo tuwe na imani tu mama. Sasa huyu dada anaitwa Keti na leo anamwaga dada yake, anaenda kwenye usaili wa kazi. Busayo anampa baraka mdogo wake, atapata tu hiyo kazi. Isabel, nimeongea na anko leo. Niambie anasemaje? Hivi Isabel, kweli umesikia sauti ya Mungu kuhusu kubeba mimba au kama alivyosema mama yangu umesikia sauti ya shetani? Christian, unasemaje hivyo? Nimechoka mimi. Kila mtu anapiga simu kuuliza kuhusu mtoto. Mara leo baba yangu, kesho mama, huku mjomba. Nimechoka mimi. Yapata mwaka hakuna cha mimba au mpaka tufike karne nyingine ndio tupate mtoto. Nimechoka, naondoka zangu kazini, sitaki hata chai yako. Wakatoka nje wakakutana na Mrs. Akpan, akamlalamikia Isabel Jana karudi na akapaki vibaya gari lake kwa nyuma, hivyo kashindwa kuwapeleka shuleni watoto wake. Isabella akamwomba msamaha, alivurugwa tu ndio maana akapaki ovyo, ila anawaombea kwa Mungu watoto wake wakawe vichwa na sio mkia. Wewe hivi siyapata mwaka wa 4 hujabeba mimba wala kuitwa mama, unakuwaje na uchungu na watoto wangu? Christian akaingilia kati na kumsihi Mrs. Akpan asepe. Mkewe akamwomba msamaha, ila yeye anamvunjia heshima mkewe mbele yake, sio tabia nzuri kabisa. Na wewe nyamaza, hujawahi kuwa baba, hivyo uelewi kitu kuhusu watoto, nitokeeni hapa. Christian akampa pole mkewe, maana tatizo lao la kutopata mtoto ndio chanzo cha matatizo yote haya. Akamwaga anaenda kazini. Baada ya Keti kwenda kwenye usaili ofisini kwa Christian kama msaidizi mkuu, hivyo akaambiwa akate tiketi mbili, watasafiri wote. Keti kaja nyumbani, anapanga nguo na Busayo anashangaa mbona anapaki nguo za ndani tu. Na Keti anasema hii ndio karata yake ya mwisho, lazima Christian awe mchumba wake, maana ametokea kumpenda tangu siku ya kwanza tu, na isitoshe hajawahi kumuona kavaa pete kidoleni, na ofisini kwake kaweka picha yake tu, hivyo yupo single. Basi trip hii kitahapeni tu huko. Isabella anamuomba dada yake Chichi akamwakilishe kwenye baby shower, maana yeye sasa hivi sherehe kama hizi zinamtesa kisaikolojia. Na mara Mrs. Akpan anatokea, acha Chichi akampasulie makavu. Kwa nini jana alimtukana mdogo wake yeye kisa hana mtoto? Anajikuta yeye nani? Ni Mungu au? Kwa hiyo unataka kunipiga? Nipige, nipige. Acheni kugombana hapo. Tulia mdogo wangu, niachie hii show naiweza mwenyewe. Kwanza siwezi kupigana na bikizee kama wewe. Wewe simama wewe na unajivunia watoto wako. Ikitokea watoto wote wakafa alafu watu wakawa na kuziaki kama yeye alivyokuwa na mzee yake mdogo wangu, angejisikiaje? Hivyo bora watoto wake wafe tu. Acha Mrs. Akpan amwambie Biblia inasema, Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Naamini kwa jina la Yesu. Aya, ingia kwenye gari usepe, ingia huko. Mrs. Akpan akachomoa funguo na kurudi ndani, safari hakuna tena. Keti karudi trip na kanuna, na Busara anamuuliza vipi, mbona upo hivyo? Keti anamwambia yani Christian sijui yupoje. Nimefanya kila niwezavyo ila nimefeli. Bora, maana mimi nilimuomba Mungu ufeli. We, unadhani next time nitafeli? Sahau, ataingia kwenye 18 tu yule. We subiri. Baada ya siku kadhaa mbele, Isabella anamwambia Chichi sasa hivi wameamua kumtafuta mama mbadala wa kubeba mimba ili kuepusha mambo ya mimba kuharibika. Hivyo wamechukua sampuli za mayai na sperm kwenda kutesti kwa huyo mama mbadala. Anamuomba Mungu majibu yaje positive, atafurahi sana. Na leo wanaonekana wanasubiria simu kutoka kwa daktari kufahamu mchakato umeendaje, na simu inapokelewa, ila taarifa sio nzuri kabisa. Majibu yametoka negative kuhusu surrogate mother. Isabella akahuzunika sana kusikia hivyo, maana kila wanachokifanya kinafeli bana. Christian leo amempatia taarifa Isabel kuwa ameongea na watu wa hospitali kuwa limebakia yai moja, hivyo walipie hela nusu wajaribu kwa mara ya mwisho. Isabella alivyosikia hivyo akafurahi sana kuwa ndoto yake inaenda kutimia ya kuitwa mama. Baada ya siku kadhaa, Isabella anaambiwa nimepigiwa simu kutoka kituoni, wamesema mama mbadala ni mjamzito, hivyo tumefikiwa. Wote wakafurahi na Isabella anasema ni mjamzito, sasa hivi ni mjamzito. Sasa Isabella kaja ofisini kwa Christian, wanapiga stori na Keti anaingia na kutambulishwa kwa huyu ni mke wangu. Keti ilimchoma sana, hakuamini kama mtu anayempenda ana mke. Wanasalimiana pale na Keti anaaga, anaenda kufanya majukumu mengine ya kiofisi. Christian na Isabel wakakubaliana kuwa wakati mama mbadala analea mimba, inatakiwa na wao wadanganye watu kuwa Isabel ni mjamzito ili siku ya kujifungua wamchukue mtoto wao kwa mama mbadala. Hivyo wapo bize kuseti tumbo bandia na kuwapumbaza watu. Akamwita Chichi na kununua nguo za mtoto wake atakayezaliwa. Wapo wanazitesti hapo. Muda mwingi Isabel na mume wake wanaangalia TV na jinsi ya kuishi naye na wanaonekana wana furaha sana. Wakiwa wamelala, Christian anamwamsha Isabel kuwa simu yake inaita, na alipopokea anaambiwa kuwa mama mbadala akakimbizwa hospitali, hali yake ni mbaya sana. Na walipofika huko wakaambiwa kuwa mimba imeharibika kwa mara nyingine, ikawa pigo kwenye ndoa hii. Na mchizi akamwambia, nimechoka kusubiria agano lako na Mungu wako kuhusu mtoto. Ona, hakuna cha mimba wala nini, hivyo uvumilivu umenishinda. Isabella akambembeleza sana mume wake, ila mchizi hataki kuelewa, maana mimba sita zote zinaharibika tu zikifika miezi 7. Sasa Christian yupo kazini, akaja Keti na kumuuliza, vipi, mbona muda huu upo hapa ofisini? Nibukie hoteli leo, sirudi nyumbani. Na Keti akaona ndiyo plani yake imetiki. Na palipokucha, Christian anashangaa kuamka kitanda kimoja na Keti, anamuuliza nini kimetokea.
Na Keti anamshukuru kwa usiku wa kipekee sana, hivyo ana deni kwake. Christian anavaa nguo na kuondoka zake huku akimwambia hakuna kitu chochote kilichotokea baina yenu. Christian akahama nyumbani kwake na kuhamia hotelini, na leo kaja kumpatia taarifa kuwa mchumba wake mpya ni mjamzito, ila Isabel ameishi naye kwa muda mrefu ashiki mimba, ila huyu wiki 3 tu kashika mimba. Isabel akawapongeza kwa kutarajia mtoto, maana yeye ana kinyongo na huyo mchumba wake. Akaingia chumbani na kuanza kuomba huku akimlalamikia Mungu, mbona kila siku ni yeye tu anakosa mtu au kuna kitu anakosea? Why wanawake wenzake wanalea watoto zao? Akasinzia na kuota anasikia sauti ya Mungu ikimwambia, si nilikuahidi mimba kwenye tumbo lako, mbona umeenda kinyume na maneno yangu? Ila mwaka sasa umepita bila wewe kutumiza ahadi yako ulioniahidi. Mimi nikisema kitu lazima kitimie, ila ni kwa wakati sahihi, tena ninaotaka mimi. Hivyo endelea kusubiria muda wako wa kuitwa mama, utafika tu. Usikubali maneno ya watu ya kuvuruge. Mimi hutunza maagano. Sawa, nasubiri, nitaendelea kusubiri, nitaitwa mama tu, tena nitabeba mimba. Keti akamwambia Christian hataki kukaa mbali na baba watoto wake, hivyo ampeleke nyumbani kwake huko anakoishi na mkewe, hata kama ataishi chumba cha wageni. Na Christian akakubali na kumleta nyumbani Keti. Akashangaa kupokelewa vizuri na Isabel na maisha yakaanza rasmi. Isabel anamhudumia vizuri Keti, ila Keti akasema anataka Isabel aachane na Christian ili yeye awe mama mjengo. Isabel akamjibu, ukihitaji kitu chochote niite. Isabel, hivi mnaweza kuacha kupiga kelele? Yaani mimi nimepumzika ndani, ila huku nje ni kelele tu. Chichi akauliza, huyu ni nani? Isabel akamtuliza dada yake Chichi, amwache Keti ni mjamzito. Wewe, mimi sio mpole kama mdogo wangu, nitakupiga hadi mimba yako itoke. Ona, ananipandishia mimi, nitakupiga na kiatu. Keti nduki akafungasha mabegi yake na kurudi nyumbani kwao. Sasa Keti kajifungua mtoto wa kike, ila anaonekana analalamika, anahisi maumivu makali sana tumboni, na baadaye anaongea na dada na kumpatia taarifa kuwa ameenda hospitali na majibu ni mabaya kuwa kizazi chake kimepata maambukizi, hivyo hawezi kupona. Anamwomba dada yake amtunzie mtoto wake. Daktari kasema hali yake ni mbaya sana, uwezekano wa kupona ni mdogo sana. Sasa Busayo anarudi kazini, anamkuta Keti kadondoka chini, akamtikisa sana huku akiwa analia, anamuita Keti amka, Keti amka, lakini patupu. Baadaye tunamuona Keti yupo kitandani anamwambia Christian hali ni mbaya, hivyo sitaweza kumnyonyesha mtoto wangu kwa muda mrefu. Ila Christian anamwambia watatafuta solution, hebu waongee na Busayo kwanza wajue wanafanyaje. Isabel kaja kumuona Keti, anashangaa kusikia Keti anamuomba msamaha kwa yote aliyomfanyia kwa kutembea na mume wake wakati alifahamu ana mke. Hivyo ana ombi moja, akifa amchukue binti yake kama mtoto wake wa kumzaa, ampatie matunzo mazuri, maana yeye sio wa kupona. Isabel akamwambia usiseme hivyo, utapona na kumlea mtoto Keti, usijali. Baada ya siku kadhaa mbele, Keti alifariki na mtoto akachukuliwa na Isabel amlee, na ahadi ya Mungu ilitimia baada ya Isabel kufanya kipimo cha mimba na kujikuta na mimba. Christian alifurahi sana, akaamini ni kweli Isabel alipewa ahadi na Mungu na kweli imetimia. Sasa hivi Isabel ni mjamzito. Wakaenda hospitali kufanya vipimo, hata Dr. Jordan hakuamini, akasema huu ni muujiza mkubwa toka aanze kazi yake. Hajawahi kumuona mwanamke aliyepoteza mimba nyingi na kizazi chake kikaonekana hakiwezi kubeba mimba tena, leo kimebeba. Wakafanya sherehe ya kumkaribisha nyumbani tena Isabel na kumshukuru Mungu kwa muujiza mkubwa kama huu maishani mwao yeye na Isabel. Na mtoto wao wakamuita Moses, kwani jina walilipata kwenye maombi ambapo Isabel alikuwa anaomba. Na huyu mtoto kaleta kicheko kwenye maisha yao, maana kuna muda yeye alikata tamaa kabisa, anakiri hilo. Hivyo anaamini kila maombi watakayoomba, iwe chumbani kwao au sehemu yoyote, Mungu atawajibu kama alivyowajibu wao. Kikubwa kuwa na imani na huyu Mungu, anajibu kwa wakati. Isaya 55 mstari wa 11 inasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitorudi kwangu bure, bali litafanya yale niliyoyapenda, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Aya hii inaonyesha nguvu ya neno la Mungu kwamba linaposemwa halirudi bure, bali hufanikisha kusudi la Mungu. Ni ushuhuda wa uhakika na ahadi za Mungu kwamba kila neno analosema lina nguvu ya kutenda, kama alivyotenda kwa Christian na Isabel. Huo ndio mwisho wa mzigo wa kuitwa The Word. Nikushukuru sana sana wewe ndugu yangu ambaye umetazama recap hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu kwa mwisho wa recap hii ndio mwanzo wa mzigo mwingine mzuri mno. Nikuombe ndugu yangu uendelee kushare kazi zangu kwa kadri unavyoweza ili watu wengi zaidi waweze kuenjoy. Ni mimi ndugu yako hapa Majis Junior. Asante na pamoja sana.
Ciao.